Nimeamua kuja leo kwa sababu ya kufuta baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yapo. CCM oye! Mimi ni mwana CCM safi na nitahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda katika jimbo la Igalula. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu historia yangu. Amezungumza mjomba wangu Mfutakamba. Kabla ya Mfutakamba kuwa mbunge, mama yangu Mama Ntimizi alikuwa ni mbunge wa jimbo hili kwa kipindi cha miaka 15. Ni heshima kubwa sana Wanaigalula waliipa familia yetu. Lakini bado na mimi nimefanya kazi ya kuleta maendeleo na wana CCM wenzangu na wananchi wa Igalula katika kipindi cha miaka 5. Ni heshima kubwa sana sana kwangu mimi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Ni heshima kubwa pia chama ilinipa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, pilipili iliyo shamba ya kuwashia nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepita katika michakato, chama imeleta mgombea. Sisi wengine hatuna budi kumuunga mkono. Niwaombe wale wote ambao walikuwa na mapenzi mema na mimi, najua wapo wengi, uongo kweli? Tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Venant ili aweze kushinda ubunge katika jimbo la Igalula. Na Kigwa, niwaombe tarehe 28 mwezi wa 10 tusifanye makosa. Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana sana kwa Wanaigalula. Alipita hapa tulimueleza shida ya maji, alipita hapa tulimwambia kuhusu vituo vya afya, alipita hapa tulimwambia kuhusu sekondari yetu, alipita hapa tulimwambia kuhusu barabara yetu. Ameyatekeleza yote, hatuna sababu ya kutompa kura. Kigwa lazima turudishe shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kumpa kura zote za ndio tarehe 28. Lakini vile vile hawezi kufanya kazi na mtu ambaye sio wa CCM. Tumpe mbunge wa CCM, tuwape madiwani wa CCM ili kazi iendelee kufanyika vizuri ya kuleta maendeleo katika jimbo letu la Igalula. Wale ambao watampa kura Magufuli wanyoshe mkono juu. Magufuli oye! Venant oye! Madiwani oye!
Mimi nakushukuru na nikuahidi nitahitaji ushirikiano. Lengo letu ni kuleta maendeleo ya Wanaigalula. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa heshima na taadhima. Mwenyekiti, kwa uchache tu, jimbo la Igalula tuna uhaba wa maji. Tunafahamu tumepokea mradi mkubwa mkoa wetu wa Tabora ambao unauongoza wewe jemedali wa kisiasa mkoa huu wa Ziwa Victoria. Lakini ule mradi umepita na umefika Tabora, lakini kwa mapenzi mema ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Jemedari Dr. John Pombe Magufuli alitoa maelekezo kuwa pale popote bomba linapopita wa mradi wa Ziwa Victoria, basi kilomita 12 kulia na kushoto vijiji vyote vitanufaika na maji. Hapa mimi nilipo ni kilomita 19 kufikia mradi ule. Tuna kilomita 7 zaidi. Lakini kutokana na umahiri wa chama chetu waliendelea wawakilishi wetu kupiga kelele. Leo hii niwaambie umma wa umati huu wa Kigwa, fedha tumetengewa bilioni 11, milioni 800 tayari zimekwisha tolewa kwa sababu ya upembuzi yakinifu kuleta maji kata ya Kigwa, Goweko, Igalula na Nsololo. CCM oye! Ndugu zangu, sambamba na hilo, ninafahamu jimbo la Igalula tuna uhaba mkubwa wa maji maeneo yote, sio kata hizi nne tu ninazoziongoza, ni kata 11. Tuna mradi mkubwa kata ya Tula, Profesa Mbarawa alikuja pale akasema atawasaidia milioni 300. Ule mradi ule unatekelezwa, lakini niendapo mtanichagua, mkaichagua Chama cha Mapinduzi tarehe 28 mwezi wa 10, basi kwa spidi ambayo chama changu walikiona wakati ule nafanya fujo kidogo, sasa nitakwenda kusukuma kwa kasi wananchi wa Tula wakapate maji safi na salama. Tuna mradi wa maji kata ya Loya, ninafahamu tumetengewa milioni 600 iliyotoka milioni 137 imenufaisha vijiji viwili na maji yale yanatoka katika vijiji viwili. Tarehe 28 mkinituma mimi kijana wenu, nitahakikisha yale maeneo bado hayajafika katika kata ya Loya maji, ninahakikisha yanafika. Ndugu zangu, ninazo changamoto katika jimbo la Igalula, hususani kanda hii ya kuanzia Kizengi na kuendelea, tatizo kubwa la umeme. Ilani yetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amepita kote, anaelekeza. Kwa kipindi chake cha miaka 5 ameweza kusaidia vijiji 9,000 na ushee, lakini katika vijiji vilivyobaki 2006 vikiwemo jimbo la Igalula vitakwenda kupata umeme. Sasa wananchi wa Igalula, anzeni kuandaa TV za kisasa, achaneni na TV za sola, umeme unakuja. Ndio maana tunasema tumetekeleza kwa kishindo, tunasonga mbele pamoja.